Hello, my dear viewers. I welcome you today, this service, this morning. I thank all of you and all those who have been watching our services through this platform. I am Ezekiel Mongera, Presiding Bishop of Redeemed Elbeo Church International. I'm addressing you from Muringene Worship Center in Muringene, Maua, Meru County in Kenya. Before you continue, let me request my interpreter to greet you. Welcome.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Harrison Muratanya, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Asante.
Today, before I begin,
Leo kabla ya anzie,
let me thank
wacha awashukuru
all
wote
who have been watching this service through this media,
wanaotazama hii huduma kupitia mtandao, na zaidi ya yote kuwashukuru
and more so to thank all those who have supported financially the production of this video and anything.
wale wamekuwa wakisaidia na fedha zao kutoa hii video na kuiendeleza.
May God bless them.
Mungu awabariki,
May God increase you in your finances and spiritually and in all ways.
Mungu awaongeze kifedha na kiroho na njia zote.
May you not lack anything in your life.
Usikose chochote katika maisha yako.
May God increase your business for you to do more for His kingdom.
Wacha Mungu aongeze biashara zako ili wewe ufanye mengi katika huduma yake.
And thank you for being a good steward
Na asante kwa kuwa mtumishi mwema kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
for the kingdom of God. If you also need to support,
Na kama wewe ungetaka kusupport, ungefanya hivyo kupitia namba ya Bishop.
you may do so through my number 0713778332. I repeat, 0713778332. Thank you.
Asante.
Let's pray as we enter the house of God.
Tuombe tukiingia katika neno la Mungu.
I will request my interpreter, as a man of God, anointed by God, to open for us without a prayer.
Asante. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, muumba mbingu na nchi, tunakuja mbele zako jioni ya leo tukisema ni asante. Asante mfalme wa wafalme, kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Unastahili kuabudiwa, kupewa sifa na kutukuzwa Ebeneza. Tunauliza tu Baba, kwa tupee Roho wako Mtakatifu akapate kutusaidia, akatuongoze Baba na kutuelekeza, maana hatuwezi sisi wenyewe Bwana. Asante Mtakatifu watakatifu, Bwana tutumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo. Wacha mfalme wa watazamaji wote Mungu watumie kwa njia iliyo kuu, ili wakapata kuelewa neno lako Mungu jinsi ilivyo, na vile Bwana umewapea nguvu na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru nikisema ni asante. Pokea sifa zote na utukufu, na katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Thank you for the prayer. Today, we are continuing with the series of my teachings
Leo tunaendelea na maendeleo ya mafundisho
on spiritual warfare,
kuhusu vita vya kiroho
part 4.
sehemu ya 4.
Part 4 is
Sehemu ya 4 ni
understanding the devices of the devil.
kuelewa silaha ama njia za shetani.
In the book of 2 Corinthians 2:11,
Wakorintho wa pili mstari wa 11 tuwasomea.
read it for us.
Ili shetani asitushinde, kwa maana hatuachi kusijua ila zake.
2 Corinthians 2, verse 11. Lest Satan should take advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Devices,
Yaani njia, hizi ni njia
these are ways the devil uses to make a Christian to perform his will, the devil's will, without a Christian being aware of that.
zile shetani anatumia kufanya Mkristo kufanya mapenzi yake, mapenzi ya shetani, pasipo Mkristo kujua.
Therefore,
Na hii
when the devil wants to produce a certain effect,
shetani anapofanya jambo fulani, anatumia Mkristo pasipo kujua, anatumika tu.
you use a Christian without knowing he is using them. Therefore, unlike us today, we look into those devices which the devil uses, because we are not ignorant of his devices.
Hapa ningetaka kuambia muangalie njia hizi zile shetani anatumia. Sababu sisi hatukatai zile njia zake.
Many Christians, though they are born again, they are used by the devil day in, day out.
Wakristo wengi hata kama wameokoka tena wanatumiwa na shetani siku zote,
And this makes them unable to stand before God or also to stand before the enemy.
na hii inawafanya washindwe kusimama mbele ya Mungu ama kusimama mbele ya shetani.
When the devil uses you in any way, you give him a chance to accuse you before the Lord.
Wakati shetani anakutumia kwa njia yoyote ile, unampea nafasi kukustaki kwa Mungu.
Therefore, the first device
Hapo njia ya kwanza ile shetani anatumia ni kiburi.
which the devil uses is pride. Kiburi. Many Christians, when they are blessed,
Wakristo wengi hata kama wamebarikiwa, wakati wanahubiri, wakati watu wanaponywa,
when they preach, and the people get healed, they become prey to pride.
wanakuwa na roho ya kiburi.
Pride.
Kiburi.
The Bible says, pride comes before fall.
Biblia inasema kiburi inakuja kabla ya kuanguka.
If you see somebody who is a pride person,
Ukiona mtu yeyote mwenye ako na kiburi, mjue ya kwamba anaenda anguka chini tu.
no, definitely, he is ready to fall down. Let us read the book of Proverbs 16,
Tusome Methali 16
verse 18 to 19.
mstari 18 mpaka 19. Nitasoma. Kiburi hutangulia maangamizi, roho ya majivuno hutangulia maanguko. Ni afadhali kuwa mnyenyekevu katika roho miongoni mwa walionewa kuliko kugawana Nitarudia. Ni afadhali kuwa mnyenyekevu katika roho miongoni mwa walionewa kuliko kugawana nyara pamoja na wenye kiburi.
Up to 19.
19.
Up to 19. Okay. The Bible is talking about the device of pride,
Biblia inaongea njia moja shetani anatumia, njia ya kiburi.
which the devil uses to bring many Christians down,
Shetani anatumia kuangusha Wakristo wengi chini, kuangusha wachungaji wengi chini,
to bring many preachers down, to bring many mighty men of God down.
kuangusha watu wakuu wa Mungu chini.
If you see somebody who is proud, he is heading to fall.
Ukiona mtu mwenye kiburi anaenda kuanguka tu, hata kama amebarikiwa ama hajabarikiwa, roho ya kiburi ikiingia kwako, jua ya kwamba
Whether you are blessed or not, if that spirit of pride is in you, know very well the devil is praying for your downfall.
shetani anapanga kukuangusha.
And you are proud.
Na kiburi chako, wewe mwenye kiburi unafanya mapenzi ya shetani pasipo kujua, unatumika
When you are proud, you are doing the work of the devil without knowing that you are being used. And the devil has the right to accuse you before the Lord
na shetani ako nake kustaki mbele ya Mungu, na ati mtu huyu, mtu yule ako na kiburi, na kiburi ni sehemu ya shetani.
that this man, this person is proud. And the pride is part of the devil. So the devil has the right to complain to God.
Hapo shetani ako na haki ya kwenda kwa Mungu kumwambia watu wa kiburi wote ni wangu.
All the proud people are mine. My dear friends, my fellow Christians,
Marafiki zetu, Wakristo wenzetu,
don't allow pride in your life.
usikubali kiburi katika maisha yako.
It's the devil's device
Ni njia moja ya shetani kukuangamiza.
to destroy you. Second device,
Yaani njia ya pili,
deception and lies.
uongo na unyang'anyi.
Deception and lies. Psalms 101 verse 7.
Zaburi 101 mstari wa 7, Biblia inasema
The Bible says, no one who practices deceit will dwell in my house.
hakuna mtu yeyote anayefanya uongo atakaa katika nyumba yangu.
No one who speaks false will stand in my presence.
Hakuna mtu yeyote anayesema uongo atasimama mbele zangu.
Most Christians, they are liars day in, day out,
Wakristo wengi ni watu wa kuongea uongo kila wakati pasipo kujua shetani anawatumia.
without realizing the devil is using them. And the Bible says, all those who practice lies or deception, they are not dwell in the house of God.
Na Biblia inasema wote wanaofanya uongo ama kudanganya hata katika nyumba ya Mungu.
So if you're in the house of God, when you are a liar, when you are a deceiver, you are not the dweller there.
Wakati katika nyumba ya Mungu, wewe ni muongo, wewe ni mtu akudanganya, hautakaa mahali pale, sababu muongo na mtu akudanganya hawezi akaa katika ufalme wa Mungu.
Because a liar and a deceiver, they are not the part of the kingdom of God. The Bible says, no one who speaks falsely
Biblia inasema Mtu yeyote anayeongea uongo, hata wewe usimame mbele zangu kama muongo, kama mdanganyi, hauna haki,
will stand in my presence as a liar, as a deceiver. You have no confidence to approach the throne of God,
hauna ile nguvu ya kuenda mbele ya Mungu, sababu Mungu alisema hutasimama mbele yake.
because God says you will not stand in his presence. So, as a believer, you should know that this is the devil's device to weaken you, not to stand before the Lord.
Kwa hivyo kama Mkristo, hii ni njia ya shetani kukufanya ukose nguvu ili usimame mbele ya Mungu.
Not all the prayers prayed by Christians touches God, because prayers from a liar who has no right to stand before the Lord cannot reach God.
Sio maombi yote yanayoombwa na Wakristo yanayomgusa Mungu. Sababu maombi ya mtu mwongo mwenye hana haki ya kusimama mbele ya Mungu hayawezi akamfikia Mungu.
Romans 16 verse 18.
Romans 16 mstari 18.
For such people are not serving our Lord Christ,
Kwa sababu watu hao hawamtumikii Mungu,
but their own appetites.
lakini wamesimama tu kwa mambo yao ya kuongea vizuri,
Kwa mambo yao. By smooth talk, flattering,
kuongea vyema, wanaongea uongo, na ati ni watu wazuri mbele ya watu.
they deceive the minds of the good people. All the liars, they are deceivers.
Waongo wote
And they are deceivers.
waongo wote ni wadanganyi,
Now, their own way or their intentions
na njia zao ama nia zao ni kufanya
is to manipulate the mind of God's people for their own gain.
yani watu wa Mungu ili wapate kupata vile wanataka.
You manipulate them, your gain, but the long run, you end up in hell.
Unawafanya unapata, lakini baadaye utaenda kuzimu.
Though you are in the church, though you are preaching, though you are singing in the choir, you will end up in hell.
Maana kwa kanisani, hata kama unahubiri, hata kama unaimba kwa kwaya, utaenda kwa moto.
John chapter 8 verse 44.
Yohana 8:44.
The Bible says, you belong to your father,
Biblia inasema wewe ni wa baba Shetani.
the devil. You belong to your father, the devil,
Wewe ni wa Shetani.
and you want to come when you belong to your father, the devil,
Wewe ni wa baba Shetani. Shetani.
and you want to carry out your father's desires.
Na unabeba makusudio ya baba yako.
He was a murderer from the beginning,
Alikuwa muuaji kutoka mwanzo.
not owning truth, for there is no truth in him.
Hakuwa na haki. Kwa kuwa yeye hana haki.
When he lies, he speaks his native language.
Wakati anaongea uongo, yani anaongea kwa njia nyingine nzuri, anaongea lugha yake,
Anaongea lugha yake. For he is a liar from the beginning.
sababu yeye ni muongo kutoka mwanzo.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, the father of lies is the devil.
Biblia inatuambia baba wa uongo ni Shetani.
And when you speak lies in the house of God
Na wakati unaongea uongo katika nyumba ya Mungu ama kwa watu wengine,
or to other people, most business people,
watu wengine wa biashara ni waongo.
they are liars. They like to get more money.
Wanaongea tu ili wapate pesa mingi.
They lie even in their homes.
Wanaongea hata kwa familia zao.
Most husbands are liars.
Wanaume wengi ni waongo.
Most wives are liars to their husbands.
Wanawake wengi ni waongo kwa wanaume wao.
Most children are liars to their parents.
Watoto wengi ni waongo kwa wazazi wao.
And when they lie, they find it normal to lie.
Na wakati wanapoongea wanaona kama kawaida kuongea uongo.
Hallelujah.
Amen.
That is why you should know that when you are possessed by demon of lies,
Ndio maana unapaswa kujua wakati umepagawa na pepo ya uongo,
you are carrying out your father's will, the devil,
umebeba makusudio ya baba yako ambaye ni Shetani,
ambaye hana ukweli ndani yake.
ambaye ayabeba haki ndani yake.
He was a murderer from the beginning.
Alikuwa muuaji kutoka mwanzo.
That means that liars are murderers.
Hii inamaanisha aje? Waongo ni wauaji.
If you are a liar, you are a murderer.
Kama wewe ni muongo, unajua wewe ni muuaji.
Stop lying
Acha kuongea uongo.
if you are saved, born again.
Kama wewe umeokoka tena,
You cannot use the authority of Jesus
hauwezi ukatumia mamlaka ya Yesu kama wewe ni muongo, maana huna haki ya kusimama mbele ya Mungu.
if you are a liar, because you are not ready to stand before God. Therefore, I urge many Christians
Hapo sasa ningewauliza Wakristo
to know about this device of the devil
ili upate kujua njia hizi Shetani
and stop allowing the devil to use them.
na uache kutumia hizi njia.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
when the devil speaks lies,
wakati Shetani anaongea uongo,
that is the mother tongue of the devil.
hiyo ndio sauti ya mama ya Shetani.
And also, you as a believer, when you speak lies, you are speaking the mother language of the devil.
Na kama wewe kama Mkristo unapoongea uongo, unaongea sauti ya mama ya Shetani.
So you also belong to the devil,
Wewe ni wa Shetani,
because there is no truth in him.
sababu hakuna haki ama ukweli kwa Shetani.
Whatever comes from your inside
Chenye kinatoka ndani yako, hiyo ndio inasema wewe ni nani.
is what defines who you are. If you speak lies, it means in you, you are full of lies.
Kama wewe ni mtu wa kuongea uongo, inamaanisha ndani yako wewe ni mtu wa kuongea uongo tu, na wewe ni mtu wa shetani.
And you are full of the devil. The verse number 3.
Hiyo njia na sehemu ya tatu
Ile sasa anakutumia nayo.
ya shetani anakutumia
Unforgiveness.
kutokusamehe.
Unforgiveness.
Kutokusamehe.
I will urge my interpreter to read for us in the book of Matthew
Angeniuliza nisome Mathayo
18, 21 to 22.
18, Mathayo 18.
Matthew 18, verse 21 to 22. This is the third device the devil uses against Christians when they are not even aware they are being used by the devil.
Nitasoma Mathayo 18
Roho ya kutosamehe, unforgiveness.
mstari wa 21. Ndipo Petero akamjia Yesu na kumuuliza, Bwana, ndugu yangu akinikosea mara ngapi nami nimsamehe? Je, hata mara 7? Yesu akamjibu, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
The Bible is talking about Peter.
Biblia inaongea kumhusu Petero, alienda kwa Yesu.
He went to Jesus. He wanted to know about the forgiveness.
Alikuwa anataka kujua njia za kusamehe.
He told Jesus, if my brother offends me,
Akaambia Yesu, kama ndugu yangu akinikosea
how many times would I forgive him?
mara ngapi napaswa kumsamehe?
He said 7 times.
Ni mara 7 tu.
Jesus told him, not 7 times, but 70 times, but 70 times.
Yesu akamwambia, sijakwambia mara 7, nimekuambia 7 mara 70.
Oh, that means what?
Hii inamaanisha nini?
Forgiveness has no condition.
Kusamehe haina mipaka.
The Bible says, if you forgive, forget.
Biblia inasema ukisamehe sahau.
So if I offend you first time,
Ukinikosea mara moja, nikikusamehe nisahau, inakuwa sufuri.
and you forgive me, and you forget, it becomes zero. So there is no time it will come to 70 times 7.
Sasa hakuna wakati itakaofika 7 times 7, 7, 7
That means what?
mara 70.
That means you must forgive always.
Hii inaonyesha unapaswa kusamehe wakati wote,
And you become a liar if you don't forgive.
na utakuwa muongo utakapokataa kusamehe.
Because in Lord's Prayer,
Maana kwa ombi la Baba tunaomba Baba tusamehe bila tunavyosamehe wala wanatukosea sisi.
we pray, Lord, forgive us as we forgive those who trespass against us. If you not forgiven somebody, and you pray that prayer, you are a liar before God.
Kama utasamehe mtu na unaomba hiyo ombi, wewe ni muongo mbele ya macho ya Mungu.
And liars is the language of the devil.
Na waongo, hiyo uongo ni sauti ya shetani.
Matthew 5:24.
Mathayo 5:24. Iacha sadaka yako hapo mbele ya madhabahu, uende kwanza ukapatana na ndugu yako wa kiume au wa kike, kisha urudi na ukatoe sadaka yako.
The Bible says, if you are not in good terms with your brother
Biblia inasema kama wewe umekosana na ndugu yako na umeenda kanisani kutoa sadaka,
and go to the church to give an offering, leave it there at the altar,
usitoe acha kwa madhabahu, enda kwanza mtafute muombe msamaha,
go and consult with your brother, then come and give the offering.
alafu kuja chukua sadaka yako utoe.
This tells me that all the offerings given by Christians in the church, those who are not forgiven, Lord does not see them.
Inaniambia ati sadaka zote zinatolewa na Kristo kanisani, wenye wayasamehe Mungu asioni kabisa, sababu ile hali
Because the condition, you must first forgive, then you come and offer.
kwanza enda uombe msamaha, alafu kuja utoe sadaka.
And if you don't give the offering, it does your blessings.
Na kama hutapeana sadaka, inazuia baraka zako.
So you must forgive
Lazima usamehe
for your own benefit.
kwa sababu ya manufaa yako wewe mwenyewe.
Blessings are there for the forgivers.
Baraka ziko pale kwa wenye kusamehe.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 6:12.
Mathayo 6:12.
Then 14, 15. The same verse.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyo.
I think nimeongea hiyo kuhusu hiyo. It's about the Lord's Prayer.
Ameongea kuhusu ombi la Mungu, unaweza soma kuhusu hiyo na unaelewa zaidi.
You can read more about it and understand it. The fourth device
Njia ya nne
ile shetani hutumia watu pasipo kujua.
shetani anatumia watu pasipo kujua.
The fourth device which the devil uses against Christians without knowing,
Njia ya nne shetani anatumia kwa Wakristo pasipo kujua,
doubting the word or power of God.
kutokubali nguvu ama kuwa na shaka katika neno ama jina la Yesu Kristo ama nguvu za Mungu.
Kuwa na shaka kwa neno la Mungu ama nguvu za Mungu. Hallelujah.
Amen.
Let us read in the book of 2 Kings
Tusome Wafalme wa Pili
6:24-33.
6.
24-33. 2 Kings chapter 6, 24-33. Then we are going to read 2 Kings chapter 7, verse 1 to 2, and verse 16 to 20. Only 4 verses.
Second King
Chapter 6, verse 24 to 33.
24.
33.
Baada ya kitambo kidogo, Benhadadi mfalme wa Aramu akaandaa jeshi lake lote, akapanda kwenda kusuru Samaria. Kukawa na njaa kuu katika mji. Samaria ilizingirwa kwa muda mrefu kiasi kwamba kichwa cha punda kiliuzwa kwa shekeli 80 za fedha, robo ya kibaba cha mavi ya njiwa kiliuzwa kwa shekeli 5 za fedha. Wakati mfalme wa Israeli alipokuwa anapita juu ya ukuta, mwanamke mmoja akamlilia, "Bwana wangu mfalme, nisaidie." Mfalme akamjibu, "Ikiwa Bwana akusaidii, nitapata wapi msaada kwa ajili yako? Je, ni kutoka kwenye sakafu ya kupuria au kwenye shinikizo la divai?" Kisha akamuuliza, kwani kuna nini? Yule mwanamke akamjibu, huyu mwanamke aliniambia, mtoe mwanao ili tupate kumla leo, na kesho tukamle mwanangu. Basi tukampika mwanangu na kumla. Siku iliyofuata nikamuomba, mtoe mwanao ili tupate kumla, lakini akawa amemficha. Wakati mfalme aliposikia maneno ya yule mwanamke, alirarua mayoo yake. Naye alipoendelea kutembea ukutani, watu wakamtazama ndani ya mayoo yake. Alikuwa amevaa nguo ya gunia mwilini mwake. Akasema, Mungu na aitende hivyo na kusudi, ikiwa kichwa cha Elisha mwana wa Shafati kitabaki juu ya mabega yake leo. Wakati huu Elisha alikuwa ameketi ndani ya nyumba yake akiwa pamoja na wazee. Mfalme akatuma mjumbe kumtangulia, lakini kabla hayafika, Elisha akamwambia wale wazee, amuoni huyu muuaji jinsi anavyotuma mtu kukata kichwa changu? Tazama, wakati mjumbe huyu atakapofika, fungeni mlango na mzuieni asiingie. Je, vishindo vya nyayo za bwana wake haviko nyuma yake? Alipokuwa angali bado anazungumza nao, mjumbe akamfikia akiwa amefuatana naye. Naye mfalme akasema, maafa haya yanatoka kwa Bwana. Kwa nini niendelee kumngoja Bwana zaidi?
Verse chapter 7, 2 Kings 7, 1 to 2.
Then 16 to 20. Only those.
Nitasoma
Second King of Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili 7:1-2. Elisha akasema, sikiliza neno la Bwana. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, wakati kama huu kesho, kipimo kimoja cha unga mzuri kitauzwa kwa sekeli 1 ya fedha, na vibaba viwili vya shayiri kwa sekeli 1 ya fedha katika lango la Samaria. Yule afisa ambaye mfalme alikuwa anautegemea mkono wake akamwambia yule mtu wa Mungu, tazama, hata kama Bwana atafungua madirisha ya mbinguni, jambo hili litawezekana. Elisha akamjibu, utaona kwa macho yako mwenyewe, lakini wewe utakula chochote katika ya hivyo. 16.
16 to 6 to 20.
16,
To 20.
Kisha watu wakatoka na kuteka nyara kambi ya Waaramu. Kwa hivyo kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa sekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, sawasawa kama vile Bwana alivyokuwa amesema. Basi mfalme akamweka yule afisa ambaye yeye mfalme alikuwa anautegemea mkono wake awe msimamizi wa lango. Nao watu wakamkanyanga walipoingia langoni, naye akafa, kama vile mtu wa Mungu alivyokuwa ametangulia kusema. Wakati mfalme alipofika nyumbani kwake, ikatokea kama vile mtu wa Mungu alivyokuwa amemwambia mfalme, wakati kama huu kesho kipimo kimoja cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli 1 ya fedha, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli 1 ya fedha katika lango la Samaria.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
The Bible is telling us
Biblia
story of Syrian people
inatuambia historia ya watu wa Syria na watu wa Israeli.
and Israel people. These people are not in good terms.
Watu hao hawakuwa katika mipaka mizuri.
The Bible says there was a great famine in the land of Israel until the end of a donkey,
Biblia inasema kulikuwa na njaa kubwa katika nchi ya Israeli mpaka kichwa
a punda, part of it was being sold at a very expensive price.
ya punda sehemu yake ilikuwa inauzwa na bei ya juu sana.
At that time,
Wakati huo
there was a very great famine in that land of Israel.
kulikuwa na njaa kubwa katika nchi ya Israeli
Just that
mpaka pale mpaka mavi ya njiwa yalikuwa yanauzwa,
in the waist of a dove, jiwa, they were being sold. And the real sense,
na kwa kawaida
to eat the waste of a bird
kupata ile mavi ya ndege kukula
to eat is not in order.
sio njia ya haki,
But because the famine was very great,
lakini vile njaa ilivyokuwa kubwa, walikuwa wakule, walikuwa wananunua, hata sio kupewa bure.
they had to eat. And they were buying, not being given free. They came to an extent where there were two women who had children.
Wakafika mahali kukawa na wanawake wawili walikuwa na watoto, wakaamua wacha tukule watoto wetu.
They decided, let us eat our children. One time, they ate the child of one woman.
Wakati mmoja wakula mtoto wa mwanamke mmoja.
The next day, when the man of the child who was eaten,
Siku ya pili mama wa mtoto aliyekulwa
he asked the other woman, where is your child that we may eat him today?
akauliza yule mwanamke mwingine, wapi mtoto wako ili tumkule leo?
He refused.
Akakataa.
This woman went to the king
Huyu mwanamke akaenda kwa mfalme wa Israeli akamwambia mfalme,
of Israel. Told the king, my master,
mkubwa wangu,
because of famine, we agreed with this woman
sababu ya njaa tulikuwa tumekubaliana na mwanamke tukule kijana yangu,
that we may eat my son, and the following day we may eat his son.
na siku ya pili tukule kijana yake, lakini tulikula wangu, lakini wake amefichwa ili asikulwe.
But we ate mine, but he has eaten his son, that we may not eat him. When the king heard this once, he was greatly disturbed,
Mfalme aliposikia maneno haya akasikia amefinyilika sana, na akaweka manguo ya magunia
and he had to wear sackcloth because of what he heard.
kwa yale maneno aliyoyasikia.
Katika hali ya kuomboleza,
Katika hali ya kuombeleza, mfalme huyu
this king decided and said, if the king, if the servant of God
akaamua akasema, kama mtumishi wa Mungu Elisha atakuwa hai,
will stay alive, his head will be on him,
kichwa chake kitakuwa juu yake, itajulikana.
it will be known. Because he was angry
Kwa sababu alisikia hasira juu ya Elisha, sababu alisema
of Elisha. Because he said, Elijah caused all this trouble to them.
Eliya ndiye amesababisha hii shida kwao.
There's a time when there was no rain for 3.5 years in that country.
Hii ni wakati hakuwa na mvua miaka 3.5.
Therefore, there was a very great famine in that land.
Na kwa hiyo kulikuwa na njaa kubwa katika hiyo nchi.
He sent his people to look for Elijah.
Akatuma watu wake wamtafute Elisha.
When they went to meet Elisha, he met Elisha with the elders.
Walipofika kwa Elisha, akakuta Elisha na wazee.
But when he greeted them, Elijah said, the son of a man has come
Alipowasalimia, Eliya akasema, mtoto wa muuaji amefika kuchukua kichwa changu,
to take my head. But this thing has come from God.
lakini mambo haya yametoka kwa Mungu.
He told that servant of the king, go and tell the king, a time like now tomorrow,
Akaambia mtumishi wa mfalme, enda waambie mfalme, wakati kama huu kesho,
1 kg of fine unga,
yaani kilo moja ya unga, unga mzuri itauzwa kwa sekeli moja,
fine flour, will be sold for 1 shekel. And 2 kilos of barley,
na kilo 2 ya ngano
it will be sold for 1 shekel.
itauzwa kwa sekeli moja.
Then that man said, even if God opens the windows and the doors of heaven,
Huyo mtumishi akasema, hata kama Mungu atafungua dirisha na milango ya mbinguni, hii jambo haliwezi kufanyika.
that could not happen. But the servant of God, Elijah, told him,
Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, utaona lakini utakula.
you'll see it, but you won't eat it. When you read verse from the chapter verse 16 to 20,
Ukisoma hiyo Wafalme wa Pili 8:16 mpaka 20,
if you read the of the chapter,
ukisoma hiyo tu, Biblia inasema kulikuwa na watu wenye ukoma
the Bible says there were certain lepers that outside the gate of,
walikuwa katika lango la Samaria.
so they could not go in because of the leprosy,
Haingekubaliwa kuingia sababu ya ukoma.
or go in there.
Haingekubaliwa kuingia ndani.
So, because the famine was great,
Kwa hivyo, kwa sababu njaa ilikuwa nyingi, wakaamua tukikaa tutakufa,
they decided, if we stay here, we'll die. If we go in the camp of Samaritans, we are going to die or live.
tukiingia kule Samaria tutauliwa, ama tuishi.
Ama tuishi. Let us go in.
Haya, tuingie ndani,
If they will have mercy on us, we shall live.
wakituonea huruma tutaishi,
But if they want to get us, let them kill us.
wakitaka kutuona watuue, kuliko kukaa hapo na tuliwe na njaa.
Instead of dying because of famine. They started the journey of entering that camp of Samaria.
Wakaanzia safari kuingia katika lango la Samaria.
But as they were going,
Walipokuwa wakienda, ile visigino vyao Mungu aliweka nguvu.
their feet, God gave them more strength when they were stepping on the ground.
Walipokuwa wanakanyaga chini,
The Samaritans,
watu wa Samaria
they heard as if there were feet of the horses running.
wakasikia kama ni makanyago ya farasi yanakanyanga.
So they decided, and they said, the king of Israel has decided to attack us.
Wakaamua wakasema, mfalme wa Israeli ameamua kutuangamiza.
And they ran away, and they left the whole camp empty.
Wakakimbia, wakawacha kampu yao ikiwa hakuna mtu.
So when these people, the people went there,
Wakati watu kama walipoingia pale, hawakuta hakuna mtu mahali pale.
they met nobody there. They took gold and silver.
Wakakuta dhahabu na fedha, wakakula chakula, wakasema hii ni siku ya habari njema.
They ate. They said, this is a day of good news. If you don't tell our king, it must be good for us.
Tusipoambia mfalme wetu itakuwa vyema kwetu.
They went and told the servant of the king there have been a camp of Samaritans.
Wakaenda wakaambia mtumishi wa mfalme, tumetoka kwa kambi ya Samaria, hakuna mtu pale.
Nobody was there. So the king of Israel said, this king of Syria is hiding to attack us and go there.
Mfalme wa Israeli akasema, huyu mfalme wa Syria amejificha ili atuangamize tunapoenda pale.
But he was advised, let me send some people there to go and see what's happening there.
Lakini aliambiwa, wacha nitume watu wangu pale waende angalie nini inaendelea mahali pale.
They went there.
Akaenda pale, wakaona kwa barabara
They saw on the way, there are gold and silver and rings and whatever.
kuna dhahabu na fedha na vitu vyote.
On the road as they were running away.
Kwa barabara walipokuwa wakikimbia, wakaingia kwa kampu,
Then they went to the camp. They found nobody there.
wakakuta kuna mtu mahali pale.
They plundered all the camp.
Wakaingia kwa kampu yote, wakachukua vitu vyote kwa hiyo kambi na wakaenda
They took everything from that camp. And they went. And in the gate of Samaria, they collected everything.
na kwa geti ya Samaria, wakabeba kila kitu.
When they back to Israel,
Waliporudi Israeli,
as the man of God had prophesied,
vile mtu wa Mungu alivyokuwa ametoa unabii
that the 1 kg of fine flour
Eti kilo moja ya unga mzuri itauzwa kwa sekeli 1,
will be sold for 1 shekel. And 2 kgs of barley will be sold for 1 shekel, for 2 shekel.
na kilo 2 ya ngano kwa sekeli 2.
It happened.
Ilifanyika.
The man of the servant of the king
Mtumishi wa mfalme
who doubted the power of God, who doubted the power of God, who doubted
mwenye alidoubt ile sauti ya Mungu alisema
and said, even if God opens the windows or the doors of heaven,
hata Mungu akifungua milango ya mbinguni na madirisha haiwezi kafanyika.
it can't happen. He was put in charge of the gate.
Aliwekwa kuwa ndiye mlindi wa pale mlango, na watu walikuwa wanaangalia chakula wakamkanyanga na akafa,
As the people that were scrambling for the food, they trodden over him and he died. By the ones of south of God, Elisha.
bila mtumishi wa Mungu aliye alikuwa amesema.
That means what?
Hiyo inamaanisha nini?
Don't doubt the power of God as a Christian.
Usitie shaka katika, kama unajua nguvu ya Mungu,
If you doubt the power of God, it may lead to your death.
ukiweka shaka katika neno la Mungu inaweza kufanya ukufe, kama huyo mtumishi wa mfalme.
Like this servant of the king. Our God is so mighty.
Hata kama alikuwa mkubwa, ako na nguvu, Mungu wetu anaweza akafanya, na hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu.
He is so powerful. Our God can do anything, and there's nothing impossible before him. If he says something, that will be done.
Akisema jambo lazima lifanyike, ili lazima lifanyike.
That will do it. Whatever seems impossible, to God is possible.
Inaonekana kuwa ngumu, kwa Mungu inawezekana.
And I believe
Na naamini,
in the dictionary of God,
yani kwa dictionary ya Mungu, kama dictionary ya mbinguni,
I'm a begin, there's now one like impossible.
hakuna jambo kama kutowezekana.
Everything is possible before God.
Mambo yetu kwa Mungu yanawezekana.
The fifth device,
Njia ya tano,
before we go to the fifth device,
kabla tuende kwa njia ya tano,
go and read in the book of Luke,
enda usome kitabu ya Luka 1 mstari wa 11 mpaka 20,
chapter 1, verse 11 to 20, then 45
usome mstari wa 45 mpaka 64.
to 64. This is a message of Angel Gabriel to Zechariah
Hii ni ujumbe ile iliyopelekewa Zakaria na malaika Gabrieli na mke wake.
and his wife. The angel Gabriel told Zechariah,
Malaika Gabrieli akamwambia Zakaria, maombi yako yamesikika, na wakati kama huo mwakani
your prayer has been heard. And this time in the year, you will bear a son, a name of John.
utapewa mtoto na jina lake ni Yohana.
Zechariah doubted.
Zakaria akatia shaka, akaambia malaika, mimi nimezeeka, bibi yangu amezeeka, hii itawezekana aje?
He told the angel, I'm so old, my wife is so old, how will this be? The angel told him, I'm Angel Gabriel, who stands before the Lord.
Malaika akamwambia, mimi ni malaika Gabrieli mwenye anasimama mbele ya Mungu, na yeyote chochote Mungu amesema lazima ifanyike, na kuanzia leo hautaweza kuongea tena mpaka ya mambo yafanyike, ndio siku utakayoongea.
And whatever God has said, it will come to pass. And from today, you will not speak again until that thing happens, is going to speak. From that time, the man Zechariah became dumb.
Kutoka wakati huo Zakaria akawa hawezi kuongea, akawa bubu,
Bubu, bubu. He was going to speak again.
angeweza kuongea tena.
And after some time, his wife became pregnant.
Baada ya wakati kidogo, mke wake akapata kupata mimba
As Angel Gabriel had prophesied, or he had said.
bila malaika Gabriel alivyokuwa amesema, bila alivyokuwa amesema.
Then, when the birth of John came,
Kwa hivyo, na wakati Yohana alipozaliwa,
the relatives,
wale watu wa familia
they gave him the name of his forefathers.
walimpea majina ya babu zake, lakini mama yake akasema hapana, huyo ataitwa Yohana.
But the mother said, no, he has to be called John. So they decided, let us seek the opinion of the father, Zechariah.
Wakaamua watu sikia maoni ya baba yake Zakaria,
Because Zechariah could not be able to talk, he was given a bond to write the name.
maana Zakaria angeweza kuongea. Alipewa ubao aandike jina, na akaandika jina John.
And he wrote the name John. I thank God because of that.
Naambia Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu hiyo.
And from that time, Zechariah regained his speech
Na kuanzia wakati huo Zakaria akaanzia kuongea tena
as the angel Gabriel had said.
bila malaika wa Mungu alikuwa amemwambia.
So does the word of God, it is a disaster in your life.
Kutesa katika neno la Mungu ni hatari katika maisha ya Mkristo.
You must believe that God has power to do everything.
Lazima wewe ukubali Mungu ako na nguvu ya kufanya kila kitu.
And because of doubt, at this time of coronavirus,
Na kama kuna shaka wakati wa coronavirus, watu wengi watakufa.
many people will die. Because men are many mockery of God,
Maana watu wengine hawawezi, wanamdhihaki Mungu,
that God who heals.
ati Mungu mwenye anaponya.
The preachers who say Jesus heals.
Wahubiri wanaosema Mungu anaponya,
Why does it heal coronavirus?
kwa nini Mungu haponyi coronavirus?
I'm warning you. If you are making mockery of God,
Anawapia onyo, kama unamdhihaki Mungu wewe utakufa karibu sana.
your death is very near. You are dead though you are living.
Yaani utakufa karibu sana.
You are dead though you are living.
Yes.
Umekufa hata kama unaishi.
Umekufa tu hata kama uhai wako uko.
Because of mockery of God.
Kwa sababu ya kumdhihaki Mungu.
Because of doubting God.
Sababu ya kutisha kwa Mungu.
The air you are breathing in.
Ile
Air unapua
unayepata naye pumzi.
You don't buy it.
Haununui.
You don't know where it comes from.
Hujui pale inatoka.
When you sleep, you don't know the time you sleep.
Wakati unalala, hujui wakati umelala, hujui wakati umeamka, lakini tu unamdhihaki Mungu.
When you what time you wake up, but you are still mocking God. Nobody in history who has ever mocked God
Hakuna mtu katika historia mwenye amewahi kumdhihaki Mungu
died in a cruel way.
amekufa kwa njia iliyo njema.
You die in a way which you will not be able to understand.
Utakufa ile kwa njia ile utaweza kuelewa kwa nini hakuna mwenye ako juu ya Mungu.
Why? Nobody who is above God. Another device of the devil
Device, yani njia nyingine sana anatumia ni majaribu.
is temptation. Many Christians, when they fall into sin, they blame the devil.
Wakristo wengi wakati wameingia kwa dhambi
I was tempted.
wanasema shetani ndiye alinijaribu.
That does not make you clean.
Hiyo haikufanyi kuwa msafi, haikusaidii.
It does not help you. The book of James 1:12.
Kitabu ya James 1:12,
You go there. Blessed is the man who endures temptation. For when he has been approved, he will receive the crown of life, which the Lord has promised to those who love him. Amebarikiwa yule ambaye
heri mtu anayevumilia wakati wa majaribu, kwa sababu akiisha kushinda hilo jaribio atapewa taji ya uzima Mungu aliyowaahidi wale wampendao.
Temptations come to you
Majaribu yanakuja kwako sio kukuangusha,
not to bring you down, but for you to defeat them,
lakini kwa wewe kuyashinda ili upate taji, ili upate taji ile Mungu, yaani taji la haki
to receive a crown, to receive a crown, which the Lord, the crown of life, which the Lord has promised his people.
ile Mungu aliyewaahidi watu wake.
Temptation is an exam
Majaribu ni mtihani kupita,
to pass and graduate with the crown of life,
unapita na taji ya maisha, sio kukuangusha.
not to bring you down. So if you are tempted of the devil,
Sasa kama wewe umejaribiwa na shetani, Biblia inasema
the Bible says, you will not be tempted beyond your ability.
hautajaribiwa kushinda uwezo wako.
Amen. Matthew 26:41.
Mathayo 26:41.
41. Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit is indeed willing, but the flesh is weak.
Kesheni na muombe msije mkaanguka majaribuni. Hakika roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Jesus was very much aware
Yesu alikuwa anajua vyema
of this device of temptation.
kwa hii njia ya majaribu.
That's why he instructed his disciples, pray lest you fall into temptation.
Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije katika majaribu.
As a believer, you must pray always, otherwise you fall in temptation.
Kama muumini unapaswa uombe wakati wote. Usipoomba tukiwa katika majaribu.
Luke 4:2.
Luka 4:2.
Chapter Being tempted for 40 days by the devil, and in those days he ate nothing. And afterwards, when the end ended, he was hungry.
Mahali ambako kwa siku 40 alikuwa akijaribiwa na Ibilisi. Kwa siku zote hizo hakula chochote. Hivyo baada ya muda huo akaona njaa.
Endelea.
Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu. 5. Ibilisi akampeleka hadi juu ya milima mrefu, akamwonyesha milki zote za dunia kwa mara moja. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mkononi mwangu, nami nimeweza kumpa yeyote ninayetaka. Hivyo ikiwa utanisujudu na kuniabudu, vyote vitakuwa vyako. Yesu akamjibu, imeandikwa, mwabudu Mungu Bwana Mungu wako na Umtumikie yeye peke yake. Kisha Ibilisi akampeleka mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya mnara mrefu mwembamba wa hekalu, akamwambia, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini kutoka hapa, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake ili wakulinde, nao watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamjibu, imesemwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen.
Amen.
You read about Jesus' temptation.
Nasoma kuhusu majaribu ya Yesu Kristo
After prayer 40 days and 40 nights,
alipofunga siku 40 maombi mchana na usiku,
he was taken to the wilderness to be tested by the devil, to be tempted by the devil.
alipelekwa jangwani kujaribiwa na shetani.
But though he was tempted,
Hata kama alijaribiwa,
he knew the power of his God.
alikuwa anajua nguvu ya Mungu, alijua yeye ni nani.
He knew who he was. So when he was told to change the bread into stone into bread,
Alipoamriwa na shetani kubadilisha jiwe kuwa mkate, na angefanya hivyo, angetia shaka katika neno la Mungu,
if he could have done so, he could have doubted his God. But because he knew who he was, he got to be able to do what the devil was saying.
sababu alijua yeye ni nani, angeweza kufanya vile shetani alikuwa anamwambia.
Because if he could have obeyed the devil,
Na kama angemtii shetani,
he could have fallen under the authority of the devil.
angeanguka katika mamlaka ya shetani.
Sixth device of the devil,
Sehemu ya sita ya njia shetani anayotumia,
fear.
kuogopa.
In the book of Isaiah 43 verse 1,
Ukisoma kitabu ya Isaiah 43:1, Biblia inasema,
the Bible says, but now, this is what the Lord says.
kwa wakati huu ndivyo Mungu alivyosema,
He who created you, Jacob,
mwenye alikuumba wewe Yakobo,
he formed you, Israel.
aliyekufanya wewe Israeli, usiogope, maana nimekutia nguvu, nimekuonyesha kwa jina langu, wewe ni wangu.
Do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. So God knew very well the devil uses the device of fear
Mungu alijua vyema shetani anatumia njia ya kuogopa
to weaken a Christian,
ili kumdhalilisha Mkristo,
not to apply his authority against him.
ili asitumie nguvu juu yake.
That's why Prophet Isaiah tells Jacob,
Hiyo ndiyo maana nabii Isaia anamwambia Yakobo, Mungu alikuumba Yakobo,
God created Jacob. He formed Israel in his mother's womb.
akafanya Israeli kwa tumbo ya mama yake, na akamwambia, nimekutia nguvu na nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu.
And he tells him, I have redeemed you and I have called you in your name. You are mine. So if you read in the book of 2 Timothy 1:7,
Ukisoma Timotheo
2 Timothy
wa pili 1:7, Biblia inasema
1:7, the Bible says, we have not given the spirit of fear,
hatujapewa roho ya kuogopa, tumepewa ya nguvu na akili timamu.
but those of power and of sound mind. As a believer, as a Christian where you are, understand that the spirit has been given, not the spirit of fear.
Kama Mkristo pale pote pale uliko, jua ya kwamba tumepewa roho sio ya kuogopa.
Don't fear the demon.
Usiogope shetani,
Don't fear the devil.
usiogope shetani,
Don't fear any power of the devil.
na usiogope nguvu yote ya shetani, maana ile nguvu tumepewa ni nguvu ya ni nguvu ni roho ya nguvu na akili timamu.
Because the power of given is the spirit of power and of sound mind. Understand this
Na ujue
so that you will be able to apply your power and authority in the name of Jesus Christ.
ili uweze kutumia nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
The seventh
Ya saba,
device
yaani sehemu njia ya saba ya shetani anatumia
which the devil uses, and many Christians are falling to this,
na Kristo ameanguka hii
the spirit of jealousness.
roho ya wivu.
Spirit of jealousness.
Roho ya wivu.
In the book of Proverbs 6:34,
Njuno kitabu ya Methali
the Bible says, Proverbs 6:34
na Biblia inasema Methali 6:34
says, for jealous is the rage of a man, therefore he will not spare in the day of vengeance.
inasema,
Yaani maana yake mtu wa wivu akifanya ni kulipiza, si ndio? Hana huruma. If you are jealous a person,
kama wewe ni mtu wa wivu,
jealousy is the source of all evils.
wivu ni njia zote za shetani, njia za shetani.
If you look at the Bible properly, Cain kills his brother Abel
Ukisoma Biblia vizuri, Kaini alimwona ndugu yake Abeli
because of what? Jealousness.
juu ya kumwonea wivu.
A jealous Christian is a murderer.
Mkristo mwenye ameokoka ni muuaji.
And if you have that spirit in you as a Christian,
Na Na kama unatumia wivu kama mtu ameokoka, hauwezi kusimama mbele ya Mungu.
you cannot be able to stand before God. Because jealousy belongs to the devil.
Sababu wivu ni njia moja ya Shetani.
When you see your friend or your brother succeeding in life,
Unapoona ndugu yako ama dada yako anaendelea katika maisha, na yeye ni mtu ya wivu,
and you are a person of jealousy, you find ways of bringing him down.
unatafuta njia za kumwangusha chini.
And those who try to bring others down,
Na mwenye anajaribu kuangusha wengine chini
they are part of the devil.
ni mtumishi wa Shetani.
Therefore, guard yourself against the spirit of jealousness.
Na hapo wewe jichunge usiingie katika roho ya wivu.
Your heart opens your ways.
Njia yako inafungua njia, roho yako inafungua njia, na tena inafunga njia zako.
Your heart and also closes your way. If you are a man of jealousy, your ways are closed.
Kama wewe ni mtu wa wivu, njia zako zimefungwa.
Guard against the spirit of the devil.
Maana hiyo ni roho ya Shetani.
Guard against it. The verse number 8.
Ya njia ya 8
Hypocrisy.
ile ya kujifanya.
1 John 4:20.
Yohana ya kwanza 4 mstari 20, Biblia inasema
The Bible says, if anyone says, I love God, and hate his brother, he is a liar.
kama mtu anasema anampenda Mungu na anachukia ndugu yake, yeye ni mwongo.
For he who does not love his brother,
Kama mwenye hayapendi ndugu yake,
who has not whom he has seen, cannot love God who has not seen.
mwenye anamuona hawezi akapenda Mungu mwenye haonekani.
So if you love God and you hate your brother or others, you are an hypocrite.
Kama unapenda Mungu na unachukia ndugu yako ama wengine, wewe ni mtu mwenye kujifanya, na shetani anakutumia pasipo wewe kujua, na anakuletea maangamizo.
And the devil is using you without your knowledge. And will lead to your destruction. In the book of Matthew 6 verse 1,
Mathayo 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema
the Bible says, be careful not to practice your righteousness in front of people. Be careful not to practice your righteousness
chunga sana usio kaonyesha ukweli waki wako mbele ya watu ili ionekane kuna wao.
mbele ya watu, to be seen by them. If you do, you have received your reward.
Kama unafanya, umepokea thawabu yako.
It is hypocrisy of the highest order.
Hiyo ni njia ya kujifanya ya njia ya juu.
Matthew 15, verse 7 to 9.
Mathayo 15 mstari wa 7 mpaka 9 inasema, wewe mtu mwenye kujifanya.
The Bible says, you hypocrite. Isaiah was right
Isaya alikuwa katika njia yake waliponena juu yako, wewe mtu wa kujifanya,
when he prophesied about you. You hypocrite. You believer was an hypocrite. Unajifanya.
wewe mwenye kujifanya.
Prophet Elijah
Prophet Nabii Eliya
was right to prophesy about you.
alikuwa katika njia ya kusema juu yako, na hii ni unabii.
And this is the prophecy. These people honor me with their lips,
Watu hao wananiheshimu kwa midomo yao,
but their hearts are far from me.
lakini roho zao ziko mbali nami.
They worship me in vain.
Wananiomba kwa kujifanya,
Their teachings are merely human rules.
lakini wanazingatia njia za wanadamu.
If an hypocrisy or an hypocrite is not in the will of God.
Lakini mtu mwenye kujifanya, kama mtu mjifanyi, sio njia ya Mungu.
It was prophesied by the prophet Isaiah
Ilikuwa imeongelewa na Nabii Isaia
that these people, they don't pray God with their heart.
ati watu hao wamuombe Mungu kwa roho zao, ni vinywani mwao
It's only in their mouth to deceive others.
kudanganya wengine,
Now, and their worship is in vain.
na kuabudu kwao ni kwa bure.
Hallelujah.
Amen.
So as a believer, if you are an hypocrite,
Kama Mkristo, kama ni mtu mwenye kujifanya,
you are come and devil is using you without your knowledge.
elewa ya kwamba shetani kutumia pasipo kujua, na huwezi kusimama mbele ya Mungu kwa njia yoyote ile,
And you cannot be able to stand before God in any way. And God will not hear your prayers.
na Mungu hawezi akasikia maombi yako, hata kama uko kanisani, hata kama utakuwa pale kwa miaka ngapi.
Though you are in the church, you will be there for many years. The ninth device is immorality.
Njia ya tisa ni njia ya immorality ama uzinzi.
Immorality is another thing
Uzinzi ni njia nyingine
which has dominated the church of God among believers.
ile imekalia kanisa la Mungu kwa Wakristo.
Many believers are immoral.
Wakristo wengi ni wazinzi,
Though they sing in the service, though they preach, though they are leaders of the church, they are only born again during Sundays.
hata kama wanaimba kanisani, hata kama wanahubiri, hata kama ni viongozi kanisani, wameokoka tu siku ya Jumapili,
But there's full of immorality.
lakini watu wazinzi.
In the book of Proverbs
Katika kitabu ya Njuno Methali
6:32, the Bible says, but a man who commits adultery
6:32, Biblia inasema mwenye kufanya uzinzi hana akili.
has no sense, hana akili. Whoever does so destroys himself.
Mwenye anafanya hivi anajaribu mwenyewe.
Mwanaume ulio katika kanisa la Mungu ambao umeokoka, you are doing immorality in the church of God.
Mwenye ameokoka unafanya Uzinzi katika nyumba ya Mungu.
Wewe ni mwanaume ambaye ana akili.
Wewe hauna akili, hauna akili.
You have no sense. And if you have no sense, you have no place in the house of God.
Na kama hauna akili, hauna nafasi katika nyumba ya Mungu,
And you have destroyed yourself.
na unajaribu wewe mwenyewe.
Proverbs 6:29.
Methali 6:29.
So it is with a man who sleeps with another man's wife.
Na hivi ndivyo ilivyo kwa mume anayelala na mke wa mwingine.
He who embraces
Mwenye anambusu hataenda bila kuadhibiwa.
will not go unpunished. So if you are immoral,
Kama wewe ni mtu wa maovu,
you are using other people's wives,
unaenda kwa wake wa watu wengine, nakwambia hautaenda bila kuadhibiwa, na thawabu yako itanunuliwa na watu wengi.
I guarantee you, you will not go unpunished. And your punishment will be known by all people. The verse number 10.
Njia ya 10,
Taking away the word of God from that of believers.
kuchukua neno la Mungu kwa roho ya wenye kuamini.
Shetani huchukua neno la Mungu from that of the people of God.
Shetani anachukua neno la Mungu katika roho za watu wa Mungu.
When the word of God is preached like today,
Wakati neno la Mungu limehubiriwa kama saa hii,
many people interpret it in many ways.
watu wengi watalitafsiri kwa njia zingine,
Because devil will not let them have that one in their life.
maana shetani hataki watu wakuwe neno la katika mioyo yao.
Because if it remains in their lives,
Maana kama itakuwa kwa maisha yao,
it will become life.
itakuwa na uhai na itaiusha shetani.
And it will shape the devil. So the devil makes sure it's taken away from the heart.
Maana shetani anafuatilia ile silaha katika moyo wako, isipokuwa wale wanajua vile wanafanya,
And not those who are serious, and those who not are good in the Lord.
na wale
And those who know they are doing the Lord.
wanajua vile wanafanya katika Mungu wao.
In the book of Matthew 13:22,
Mathayo 13:22,
the Bible compares
Biblia wanafananisha
this issue of taking the honor from the heart of people's God people.
hii njia ya kuchukua neno la Mungu kutoka neno roho ya watu.
The Bible compares this with a seed
Biblia inalinganisha hii na mbegu
that is fallen on the thorns.
yenye iliyo katika miiba,
And it was soaked by the thorns,
ilifinyiliwa na miiba na ikakufa, haikuzaa mazao yoyote.
and it died. Not bear any fruit. I pray, my God, that may this word find a place in your heart, and I command the devil to be the devil, not take it from your heart.
Naomba Mungu wangu neno lipate nafasi katika moyo wako, na shetani asichukue kutoka moyo wako.
The 11th device
Ya 11 ni kule kusengenya.
is murmuring. If you read the book of Numbers 14,
Ukisoma kitabu cha Kuhesabu 14 1 mpaka mstari wa 4 mpaka ile na 11 mpaka 12, utajua hili
1 to 4, then 11 to 12, you understand that the children of Israel died in the wilderness because of murmuring.
wana wa Israeli alikufia jangwani sababu ya kunungunika.
Murmuring makes you not to see what the Lord has done in the past.
Kunungunika inakufanya usione kila Mungu amekufanyia mara ya kwanza.
So whatever situation you are in,
Sasa ile shida yote katika hali yake,
remember what God has done in the past.
kumbuka vile Mungu alifanya wakati wa kwanza, na upeane kwa ushuhuda kwa shetani na utakuwa mshindi.
And give that testimony to the devil, and you will be a winner. The 12th one, 12th device is rebellion.
12, njia ya 12 ni
Uasi.
kuwazi.
In the book of 1 Samuel 15:23,
Samueli ya kwanza 15:23, Biblia inasema
the Bible says, rebellion is like spirit of witchcraft.
kuwazi ni kama roho ya uchawi.
Kwa hivyo God will deal with rebellious people
Kwa hivyo Mungu atapambana na watu wa kuwazi kwa vile tu anavyopambana na wachawi na waganga.
the way he deals with sorcerers. So, if you are rebellious to your authority,
Kwa hivyo kama wewe ni muasi kwa uongozi wako,
it doesn't matter how anointed you are,
haijalishi umetiliwa mafuta kiasi gani,
God will deal with you
Mungu atapigana na wewe
the way he deals with witchcraft.
vyenye anapigana na mchawi.
And this spirit of rebellion has destroyed many people in the church of God.
Na ile ya uasi imeharibu watu kanisani,
Because they rebel in the name of the gospel.
maana wanaasi wakitumia neno la Mungu.
The 13th device,
13,
dislocation.
kukuwa mahali pale hapafai.
God will take your blessing to the right place.
Mungu atapeleka baraka zako mahali panafaa.
If you go to the wrong location, you never receive your blessings.
Ukienda pahali hapafai, hautapokea baraka zako.
In the book of Acts, chapter 1, verse 4 to 5, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 mpaka 5.
Katika kitabu ya Matendo ya Mitume 1 5 to 4 to 5,
It is a time when Jesus commanded his disciples
Hii ni wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakae Yerusalemu na sio mahali pengine, wangoje msaidizi mwenye ametuma kwao, Roho Mtakatifu.
to remain in Jerusalem, not in any other place, and they wait for the helper, Msaidizi, whom was sent to them, the Holy Spirit. It was mandatory for them to remain in Jerusalem
Ilikuwa njia, ilikuwa lazima wao wakae Yerusalemu,
because that is where the helper was to find them.
maana pale ni pale msaidizi angewakuta,
If they went to another place, they missed the help.
na angeenda mahali pengine wangekosa msaidizi,
So where God has chosen to be,
kwa sababu pale Mungu amekuambia uwe, hiyo ni pale panapofaa.
that's the right location. Devil will come with many rumors
Devil, Shetani ataingia na njia zingine na njia zingine kukutoa mahali panafaa ili ukose baraka zako.
and in many ways to remove you in your right place for you to miss your blessings. Second to the last,
Mbili kabla kumaliza.
Device number 14.
Njia ya 14,
False prophecy.
unabii wa uongo.
Read for us Jeremiah 23:14.
Nako miongoni mwa manabii wa Yerusalemu nimeona jambo mbaya sana, wanafanya uzinzi na kuendelea katika uongo, wanatia nguvu mikononi ya watenda mbaya. Kwa ajili hiyo hakuna yeyote anayeachana na uovu wake, wote wako kama Sodoma kwangu.
Amen. False prophecy
Nabii wa uongo
has destroyed many families,
imeharibu familia mingi, kanisa nyingi, urafiki mwingi,
many churches, many relationships, because these false prophets,
sababu huu nabii wa uongo wako hapo kwa sababu wao wanajifaidisha wenyewe.
they are there for their own gain. They will tell you, this is the wrong wife, go look for this one, for their own gain.
Watakuambia hiyo ni mke mbaya, wao tafuta mwingine ili wapate mapato wao wenyewe.
They'll eat your property.
Wanaangalia vitu vyako, wanachukua pesa zako kwa njia ya unabii.
They'll get your money in the name of the prophecy. Therefore, guard against false prophecy.
Hapo Mungu aliwapea onyo juu ya manabii za waongo.
Don't believe every prophecy.
Usikubali unabii wote,
Test every spirit by the fruit.
jaribu roho yote na matunda yake.
And in our area, in the believers' lives, there are so many, 90% or 90% of the prophet,
Na kwa ile yetu, kwa watu ambao kuna wengi, wajulumilisha 90 kwa manabii
they are false prophets.
ni waongo,
With the false prophecy
wanaongea unabii wa uongo ili wapate mapato na ili kuharibu wakili watu wa Mungu,
for their own gain, and to confuse the people of God, to make the people of God be dislocated,
ili kufanya watu wa Mungu waondoke mahali panapofaa, ili wakose baraka zao.
to miss their blessings. God will deal with them.
Mungu atapigana na wao.
And the true prophecy is in the Bible.
Na unabii wa kweli iko katika Biblia.
I hope God, I believe God will help me
Anaomba tu Mungu amsaidie
to prepare teachings on the prophecy.
apate kupanga mafundisho juu ya unabii,
Because this thing of false prophecy
maana haya mambo ya unabii wa uongo
has caused a lot of destruction in the body of Christ.
yameleta shida katika mwili wa Kristo.
Device number 15, the last one,
Ya mwisho,
signs and the wonders. Ishara na miujiza.
ishara na miujiza.
Matthew 24,
Mathayo 24, 24 mpaka 25.
verse 24 to 25. Read it for us as we close.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na kufanya ishara kubwa na miujiza mingi ili kuwapotosha hata ikiwezekana wale wateule. Hasa angalieni, nimetangulia kuwaambia mapema.
Hallelujah.
Amen.
Jesus is warning the church.
Yesu anawapea onyo kanisa siku za mwisho, wakati wa mwisho,
In the last days, in the end times, there arose many false prophets
watainuka manabii wengi wa uongo
with great signs and wonders
wakiwa na ishara na miujiza mingi, ili kuwachanganya, ili kuwadanganya hata wale wameokoka, hata wateule.
to confuse, to deceive, even the elect. Hata wateule. Jesus said, I've told you in advance.
Yesu akawaambia, nimewaambia mapema
So about the first prophecy,
juu ya manabii wa uongo
about signs and the wonders,
kuhusu ishara na miujiza
it was prophesied by Jesus Christ.
ilipotabiriwa na Yesu Kristo.
So that's a warning to you.
Hiyo ni onyo kwenu, jichunge juu ya manabii wa uongo kupitia ishara na miujiza.
Guard against false prophecy through signs and the wonders. Because if you are to live for the signs and the wonders,
Maana kama wewe ni mtu wa kuishi kwa ishara na miujiza utapotea.
you will get lost. Therefore, guard against those signs and the wonders.
Na kwa hapo jichunge juu ya hizo ishara na miujiza.
Test every prophecy, test every spirit by the fruits.
Jaribu unabii wote, jaribu roho yote na matunda yake.
With those few remarks and the many remarks, may the Spirit of God be with you.
Kwa hiyo machache na mingi sana, Roho wa Mungu awe juu yenu, Mungu awe nanyi
May God be with you and help you to understand the device of the devil.
na wasaidie kujua njia za Shetani ni mingi sana.
There are so many devices. Go and search for more for you to be able to guard against them,
Enda usome mingi ili uweze kujua kujichunga kutokana nazo,
so that you can have the right standing before the Lord
ili uweze kusimama na njia njema katika Mungu
as you pray, so that you can be effective in application of believers' authority.
unapoomba, ili ukapata kuwa na mvuto na kwa njia yote ya wa watu ambao ni waumini.
God bless you mightily.
Mungu awabariki sana.
Let's meet again next Sunday service
Tukutane kwa ibada ya Jumapili ijayo kupitia tu huu mtandao.
through the same forum. Thank you.
Asante.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you for the time. We thank you, my Father, for your grace. It has been sufficient to us. We thank you, Lord Almighty, because of the Holy Spirit, my Father of revelation has been with us. And we thank you, Lord Almighty, for each and every Lord Almighty you have spoken through us. Lord, we pray, my Father, may you, my Lord, help my viewers, Lord Almighty, my fellow Christian, dear Lord Almighty, mighty Father, to understand the device the devil uses to make them do his will without their knowledge. I know, my Father, the devil uses these devices to make the Christian, mighty God, ineffective in the application of the believer's authority against the devil. Lord, I pray, my Father, may all Christians, Lord Almighty, wherever they are, mighty Father, become aware of this device of the devil. And my Father, they'll be able to defeat Satan, because my Father, they understand all his ways. Lord, I pray, my Father, for my interpreter, Lord Almighty. I thank you, Lord Almighty, for the fire you brought in, Lord Almighty. Thank you, Lord, my Redeemer. I pray, Lord Almighty, my Father, may you increase my Father in knowledge, my Father, and my Father in understanding. Lord, I pray, my Father, for all those who are sick, those who are suffering from any kind of suffering, Lord Almighty, Almighty God, I command every demon to deliver their life, Jesus, my Lord, dear Lord Almighty. My Father, I command every power of the enemy to bow, my Father, in their lives. I release the power of the blood of Jesus, my Father, to be upon them. Lord, my Father, I cover my viewers, Lord Almighty, with the blood of the Son, Jesus Christ, Lord, oh my God. And as my Father, I started my Father, with the fire of Holy Ghost. Mighty Father, give them, my Father, in peace, Lord Almighty, until my Lord we meet again in this Sunday service, mighty Father, through this forum. Lord, bless them and be them, Almighty God. Lord, I pray this certainly believing. In Jesus' mighty name, I pray, I give thanks. Amen.